Samahani, nimetaka tuongee nje ya nyumbani kwa sababu hili ninalotaka kuambia mamangu ni sensitive sana. Ama mimi ni mwanao wa kipekee, na pole kama nitakuwa nimekukosea mama, sababu mimi nakuheshimu sana, ila nadhani imefika wakati, imefika muda mwafaka wa mimi kumjua babangu ni nani mama, kwa sababu mama, mimi nimesoma nikiwa simjui babangu. Nimebezwa sana shule, watu wamenicheka wakisema kwamba mimi sina baba, jambo ambalo nilivumilia sana mamangu. Lakini mbona sasa hivi maisha yangu yanaenda segemnege mama? Mama, mimi naishi sina kazi, naishi mama yangu, nikipata kibarua leo, kesho nafutwa. Mama, mimi nimekuwa kama mjalaana, yani vile sipati kazi, maisha yangu ni ya dhiki, yani naishi kama hatua za mlevi mama. Iwapo mbele nitasonga hatua moja, lakini nyuma nitarudi zaidi ya hatua sita mama. Maisha haya mpaka lini? Mpaka najiuliza, kwani mama mimi nina laana ha? Kwa sababu mama, mimi kama ni kuswali na swali kila siku, na swali asubuhi, na swali saa 6, na swali saa 10, na swali saa 12, na swali isha, lakini maisha hayabadiliki. Dhiki zinazidi mama, dhiki ni kama zinaambiana, ikitoka hii na kuja hii mama. Labda pengine babangu ana fundo ambalo labda pengine nikimjua mama, ukiniambia babangu ni yule pale, nikienda nikimwomba msamaha, labda pengine nilimkosea kutojua, sijui. Lakini mama, maisha ninayoishi ni ya dhiki nyingi, naishi mama, sijui mimi nala nini, sijui. Kwa hiyo mama, naomba tu uniambie babangu ni nani, hata kama ni chizi, naomba uniambie yule ndo babako. Nitamfuata, nitamwomba msamaha, hata kama sijui nilimkosea nini, sijui nilimkosea wapi, labda itanipatia amani ya maisha, labda mama, kwa sababu mama, naishi na dhiki, unajua. Natamani na mimi nipate kazi mama yangu, nije nikufurahishe. Natamani nipate kazi mama yangu, na uone raha, lakini kazi sipati. Angalia wenzangu niliosoma nao mama, wanapeleka mabenzi, wenzangu wanapeleka maprado, wenzangu wanalelea wazazi wao vizuri, wenzangu wanajenga magorofa. Mimi nafanya nini? Nafanya nini mama? Samahani, najua labda nimevuka mpaka, lakini naomba tu mama uniambie babangu ni nani. Hilo tu ndo jambo ambalo nataka kuuliza mama yangu.
Mwanangu Jay, kukosa kazi na kupata kazi, hiyo huwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwanangu, haujarogwa na wala huna laana yoyote juu yako. Mimi kutokueleza kuhusiana na baba yako ni jambo ambalo nimelinyamazia, na kwa kulinyamazia ninaona ni heri kwangu. Mwanangu, mimi nilizaliwa na mama yangu, na mimi nilizaliwa, baba yangu alikufa nikiwa bado niko tumboni. Nimeishi na mama yangu. Mwanangu, mimi sikujaliwa kusoma, nilifika darasa la 4, na kulingana na hali tuliyokuwa nayo lazimika nitoke nikatafute kazi, nibishe mlango mmoja baada ya mwingine ili angalau tupate kula.
Wakati mwingine tulilimia watu mwanangu, mimi na mama yangu, ndo tupate chakula. Mwanangu, siku moja nilipokuwa katika hali ya kutafuta, giza lilinipata nje. Kulitokea vijana. Hao vijana mwanangu walikuwa ni kama vijana watano hivi. Wale vijana mwanangu walinibaka. Mwanangu, kutokana na kile kitendo cha kubakwa, mwanangu, pale nilipata ujauzito. Sasa mwanangu Jei, ningewezaje kumjua baba yako ni nani? Wale vijana ukweli walikuja wakashikwa, lakini baadaye waliachiliwa kutokana na ile hali tuliyokuwa nayo ya kifedha. Hatukuweza kufuatilia na pia hatukuwa na mtu kwenye familia ambayo angeweza kufuatilia. Mwanangu, hiyo ndo sababu, si kwamba nilishindwa kukuelezea, lakini niliona ni bora ninyamaze, manake sijui nikikueleza nitaanza vipi. Mwanangu, nakuomba jambo moja, zidi kumtumainia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hawezi kumtupa mja wake. Mwanangu, zidisha swala, kuna siku Mwenyezi Mungu atatukumbuka.
Pole mamangu, pole mamangu.